Baadhi ya waandishi wanasema, wakiuelezea huu udhaifu, wakipiga mifano, wanasema kitanda cha mwanamke hakina mbabe. Wewe ni shekhe, mtu wa vilemba, majoho, makanzu makubwa makubwa, matasbihi, ukifika kwenye kitanda cha mwanamke vyote vitakwenda kando kwenye kapu. Watawala wale wababe, madikteta, hawana ubabe kwenye vitanda vya wanawake. Atavua masuti yake na matai yake na walinzi watabaki nje, kiji mwanamke kimoja tu, na ataingia kule dhalili kabisa na kipenzi chake. Akitoka nje ni bonge ya dikteta, watu wamuogopa. Mtu mmoja anamfanya atakavyo katika kuta nne tu. Bali wale majemedari wa kivita wenye kuitwa makomando hawatoki katika swafu, hawageuki hao. Vita vita, ataliza mashine gani mpaka uone kama inalia mziki. Lakini akifika katika kwa mwanamke, ukomando umeyeyuka. Ataweka bunduki chini, atavua magwanda, atafungua nyota kwenye mkebe, atavurugwa. Bali baadhi ya waandishi wanasema wanawake walivyo ni makamanda, lakini hawana dola, kwa sababu wana askari wengi sana ambao ni watiifu, wanafuata maelekezo yao. Kwa mfano, hujui wale ni makamanda wasiokuwa na dola, lakini askari wao ni watiifu mno, wanafuata maelekezo. Wewe angalieni vijana hawa wahuni wenye kufuatilia videti, zile ahadi za kukutana na wasichana, namna wanavyokomeshwa. Mtu aweza akawekwa katikati ya msitu, kwamba mida ya saa moja moja unisubiri sehemu fulani msituni, na chuma kikatulia pale, hapo wasikie milio ya vyura tu sehemu ile. Kama sio hiyo ahadi ya mwanamke, huwezi kusimama dakika mbili, lakini chuma kitaangalia kulia kushoto, lakini yupo tu na kuangalia saa kwa hiari yake, hatoki hapo. Sikwambia hao wenye kusimamishwa katika machemba ya vioo, mtu anapakiwa katika nyuma ya nyumba kwenye chemba siweji, sehemu ambayo katika hali ya kawaida huwezi kusimama nusu dakika, hiyo harufu inayotoka hapo, lakini mtu anasimamishwa hapo madakika, ile harufu wala haisikii, kwa sababu anamsubiri mtu, na akipoteza hiyo ramani hataonekana. Kwa hiyo anatulia pale pale kama mzigo, kimya. Bali sikwambii wale wenye kuhamishwa vichochoro vyenye vinyesi na mikojo na vyupa na misumari, atapelekwa uchochoro huu, ataambiwa kesho uchochoro ule, vichochoro vyote anahamishwa. Walivyokuwa wabaya watoto wa kike hao, watu wahamishwa vichochoro tu. Ah, jana nilikuwa na kazi sikuweza kutoka, sasa leo nisubiri kichochoro kile, chuma kinahama. Vichochoro vingine hata serikali haijawahi kufika huko kufanya usafi, lakini yavijua, anaweza kuelezea, ah, mtaa mchafu huu, yani hapo ndani hapo mavi matupu, umefikaje? Aliwekwa jana hapo. Bali pana watu hawajawahi kuamka kwa ajili ya qiyamul layl, wala hawawahi kuswali swala za alfajiri, lakini atapewa ahadi saa 8 kamili au 8:30, ima nikupigie au utapokea meseji yangu halali. Na lau akilala na ule usingizi wa maruweruwe, ili ile message au simu sikaingie kamkosa mwenyewe. Ni maelekezo tu ya mwanamke, kiko nyumbani kwao kinakukomesha, na inapita haja kupigia kwambia nilitingwa na mambo, nilipitwa na usingizi, kesho kesho kesha, unasubiri simu. Lakini hawezi akaamka muda huo kwa ajili ya qiyamul layl au kwa ajili ya witri au kwa ibadati nyingine, hawezi.
Bali wanawake wanatoa maelekezo kwenye matumizi. Akadai vitu ukamfanyia, hujawahi kujifanyia wewe mwenyewe wala kufanyia wazazi wako. Mtu mmoja tu, hamjawaona watu zile simu walizowanunulia mahawara zao, yeye hajawahi kutumia. Yeye ana kijitochi chake kijinokia, lakini huyu mpenzi wake sio ana S nini, si huko iPhone. Maelekezo hayo. Vyakula anavyokula anampa maelekezo, niletee hiki, niletee hiki, niletee hiki. Mama yake anashindia mihogo kijijini kule, hajawahi kula kuku. Na hata akiambiwa hana moyo huu wa kutoa. Hizo sina zitakuwa nyingi sana, lakini akipigiwa na hawara yake mpenzi wake atakopa, lakini atimize lile takwa lake. Ndio wachambuzi wa mambo katika watu wenye kutafiti mambo wakasema wanawake ni makamanda wasio na dola, kwa sababu askari wao ni watiifu kweli kweli kwenye kufuata maelekezo, wale waovu. Allah Allah ya ibadallah. Ndugu zangu, udhaifu huu salafu salih waliujua, na ndiyo maana walichukua tahadhari sana kwenye upande wa wanawake.